Dimanche. Yenye ulifanya dimanche, so nilikala pale ukaniambia kitu kiotaona usishituke wala usiseme kitu. Mimi nafurahi sana. Sasa nifika pale niliona kweli venye ulifanya vilitimilika, nikaviona kwa macho. Sasa nilifika pale batu wakakosa amani. Mkukosa amani wakaanza niambia unatoka wapi? Nikamwambia mimi natoka kanisa. Sasa hii tu ndo natoka tu kanisa. Kanisa gani natoka sasa hii? Nikamwambia hii natoka tu kanisa. Wanangu akaniambia ufunge kinywa usiseme kitu tena. Nikasema sawa merci. Nikatoka. Busiku sasa watu acha bangaike. Bakakosa amani. Usubuhi banalamuka wakakia niambia seme, unaweza tuambia kule kunaendaka? Nikamwambia mjungu feni. Ase tulikosa amani. Mimi peke kwanza nililala niko najikuta mimi napelekwa kwenye sijui wako wananinyonga shingo wako wananipeleka. Nikasema biko aye vile. Ase unaweza tuonesha basi kwa wanaweza enda tuombea. Nikajiuza kani babebe hapa, nikasema hapana. Akigundua hapa wangu kwenye mimi navunaka vya mzuri. Vitakuwa vingine vingine. Nikasema hapana. Nikaenda nikakimbia kwa wanangu iko nikamwambia mbona wandugu wangu kwa sikia banalala mbabi kwa nibapeleke kule kwa papa. Asi hapana usipapeleke hata kule. Wanangu akakataa. Sasa wangu alikataa nikasema maana tu wanajua bako ndani. Nikasema hapana. Na mimi hivi papa nakatala na mimi nakatala. Nikamwambia hapa kuko makanisa zingine zingine zenye zinaweza baombea wenye wako karibu hivi mnatatizwa sana. Asemi mumwa akakuya asemi mie ndio ndatangulia juu mimi nasumbuka, mimi najikutana, mimi nakosa amani. Nikasema Mungu uendelee tu kukosesha watu amani. Mwa ile usiku ilikuwaka lundi. Busiku ya lundi bakanipatia prière ya 3 jours. Make depuis mardi mpaka jana njo nilifungula. Nikasema Mungu, hii nguvu mimi sitajipatia nayo, lakini atanipatia nayo ni wewe. Na nikasema sitaingia mimi peke. Nikamwambia bwanangu twende. Hivi saa hii kwenye tutaenda. Tukiambia papa, papa ikwake yake vya nani vya mkutano ikwake ukipe. Omwe tujikoncentre tuna sisi peke. Mungu anapatiaka mtu nguvu kama anajitoa. Papa akaniambia sasa kuna shida. Mwa bibi yangu siafunga tu wa jour. Ndaweza kweli? Nikamwambia utaweza. Nikamwambia tutakuwa tu tuna tutaroze tu deux fois. Tutaroze tu tena na nini maziwa yo peke. Na hivi ni maziwa yo peke itatutia tu nguvu. Tukaenda. Kweli tulienda kweli, Mungu akatusaidia. Nikajikuta mi peke niendelea kusema ile maombi nisikate ndani. Kisha sasa nilifika wakaanza niambie, ulikuwa wapi? Ide jour yote 3 jours hatukuone kukiwanja. Uko wapi? Uko mulinini? Na mpaka nonabeba na wanako. Nikasema ndio, acha nimubebe juu mimi najua vile iko ndani. Mwezi kesho mwezi juzi mlitafuta nitosha kwae, lakini Mungu akaonyesha kama vile mko ndani havitawezekana. Bali ambia mwanangu aende Goma murenyo, ile renyo haikukwaka yake. Papa niambiaka batakuwa namuita murenyo, kumbe ile renyo takwaka ni ya kukwa mpotezi. Lakini mwisho abo bo peke njo bikatokea hako, bakaenda kamata mloko yabo, mloko yabo hayanguka kifafa depuis iko watoto tatu, lakini akaanguka mpresence yabo, bote wanakutanana. Mungu akawaonyesha. Sasa balite wanangu wakamwambia se ndio vile mtu fulani anaanguka huku Goma, hatujui tufe nini. Pale pale wakamkimbizia mu generale Muswe. Nikasema Mungu wangu uko bien vyenyi kweli kwenye kweli niliendea. Nifasi kwenye tumeleza tutulia juu. Kama sikale pale mimi siwezi. Juu kama nikishinda fika hapa. Kama sikufika hapa maana mimi najikazaka tu, mimi naikala mwangu, mimi naanza tu kuombea mule. Maana nisiende, nisisikie hata niende hata kwingine kanisa. Maana sikufika hapa maana niko tu kwangu, siende hata kwingine. Kisha wakawa wananiambia sasa, maana makanisa tena kuzunguka hapa hakuna kanisa unaweza enda. Mimi nasema hapana, siwezi enda kwingine kwenye kanisa, lakini kule kwa papa mimi nasikia kama nafarijika juu huko vya bien. Sasa nilisikia akaseme mtu anaanguka kule. Kisha yeye peke yule mtu ashasisimuka kwenye alikuwa sema alimebeba muswe. Akaniita, akaniambia mainangu, vitu vyenye uko nafanya, hii maombi yenye uko naomba, ushikaze uiombe. Nikamwambia Kifo yako yenyewe itafuta kutokea haikuwa yako, lakini ilikuwa ya mume wangu. Na hivi Mungu ananisaidia na banaona kwanza byebiko mjamaa bo peke wanavivundua. Mimi nasema Dieu merci juu vyenye viko ilikuwa njo mie nipate njo heshima. Wanasema kase mimi nilikia.